Mkwe akaachwa kwenye boma na msichana wake, msichana I mean, mkwe wake, mtoto wa mke wake, of course, mke wa mtoto wake.
Tuseme yes. Mhm.
Lakini sikana kwamba mara tu kijana alipoondoka ashafika ng'ambo, mama ameanza kumfurusha mtoto kwa boma, anamwambia toka, toka, sijui utaenda wapi.
Yes. Anamwambia atoke kwenye boma pale. Kisa na maana ni nini? Kisa na maana ni nini jamani?
Hata hajatoa kisa, lakini dada anasema kwamba mama mkwe ananifukuza kwa boma baada ya kijana wake kwenda ng'ambo.
Kwa sababu kwa hiyo yeye alitaka ya kwamba akuwe na kijana wake full time. Kijana wake asiende ng'ambo hata kutafuta ajira ama kutafuta nini.
Sikiza, kijana ameenda, sijui kama nifuate vizuri ndugu yangu.
Eh, eh.
Kijana ameenda ng'ambo, ameacha mama mke wake na mamake mzazi kwenye boma hapa.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa mama mzazi anamfukuza mke wa kijana atoke.
Mke atoke. Mhm.
Hasa msichana na yeye anashangaa what is happening.
Na kuna sababu yote imetolewa tena kuhusiana na yaani amemfukuza tu just like that.
Hajatoa sababu, ila anaambiwa atoke kwa boma, atoke kwa boma, atoke kwa boma, atoke kwa boma.
Just like that. Lakini unajua tena hapo kuna kizungumkuti kwa sababu ameenda kwa muda gani ama bado haijabainika.
We, hiyo ni sijui, lakini dada mwenyewe anasema kwamba dada, yani yeye mke mume alipofika tu hivi amefika Marekani, anaambiwa atoke kwa boma na mama mkwe.
Eh. Eh. Mm. Hapana. That is so wrong.
I don't know maoni yako msikilizaji.
That is that that is so wrong, Tina, according to me.
Hebu hata kama kuna mvutano, obviously mke hapa anaposhangaa anashtuka ni jambo obviously hakuwa anajua, unaelewa?
Oh, shouldn't do that. You shouldn't do that. Mm.
Hakujua.
Kwanza kabisa kijana amefanya makosa, Tina.
Yes.
Kwa sababu unajua most of time unapata wanawake ambao wanaolewa, tuseme kwamba umeoa pale nyumbani, it's advisable kama kulingana na uwezo wako, jaribu angalau ili uweze kudumisha ile heshima pale.
Yes.
Unajua kuna wazazi wengi zaidi, Tina, katika nyumba unakuta kwamba wanaingilia ndoa ya kijana wao na
Yes. Ya kijana wao au msichana wao. It happens all the time.
wanashindwa kutofautisha kwamba kabla hajakuwa hajaoa ama before aoe, jinsi ambavyo kwamba relationship yako before aoe ni tofauti na ushaingia kwa ndoa.
Yes.
So the best way ya kuzuia mambo kama haya ni kijana unahakikisha kwamba maybe unatafuta sehemu kama kulingana na uwezo wako, tafuta hata kama ni sehemu ya kupanga, nyumba ya kupanga, ndio ujaribu kukata ule mzizi wa fitina wa kuingiliwa mara kwa mara.
Ni kweli. Yes. Yes. Mama yako na mke wako,
Yes, I'm very sure huyu jamaa kama angekuwa mbali na hapo nyumbani, angekuwa amekuwa hata kama si nyumba hana, hata kama ni kukodisha yake mahali, huyo mke angekuwa pale.
hiyo haingefanyika. We. Labda ameenda Marekani kutafuta.
Eh, labda ameenda kutafuta.
Labda sababu kubwa ni kutafuta, ndugu yangu.
Eh, ni kutafuta tu pale.
Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722.